Huyu sahaba asema raani Rasulullahi ala qabrin, Mtume siku moja ameniona nimesimama juu ya kaburi au nimeketi juu ya kaburi. Mtume alimwambia shuka kwenye hiyo kaburi, la tuudhi sahiba alqabri, usimuudhi mwenye hiyo kaburi. Hiyo ni kwamba yule sahaba ameketi tu juu ya ile kaburi. Mtume alimziwia Amr bin Hazmi akamwambia kuketi juu ya kaburi kuna muudhi yule maiti, na ni maiti ashazikwa kitambo. Kuketi peke yake juu ya kaburi la muudhi yule maiti. Kefu mtu amekufa hata hajazikwa, mwamhangaisha huku na huku, mwambeba na vitu ambavyo ni vya kumdhalilisha, manake wamfanya kama gunia la waru. Manake tufaridhie ni mtu amekufa, utamwekaje kwenye bodaboda na aketi vizuri?
Lazima itakuwa umemkunja kunja kama.
Kwa hiyo swali kweli limeulizwa, lakini hatujui yalowaacha mpaka wale watu wakawa wawabeba wale maiti vile, lilowasababisha vile ni lipi, sawa hatulijui. Kwa hiyo twawaombea Mungu awape njia ambayo watamkirimu maiti, pamoja na kwamba amekufa yule si punda, ni binadamu na ana haki zake.